Global Exclusive.
Tarehe 12 ya mwezi wa 6 mwaka 2023 ndio sinema safi ambayo tunaitazama hii leo imetoka. Mwamba mwenyewe ndo mimi huyu hapa, anaitwa Juma Khan au Chikongwe. Anasafiri kuelekea Singapore kwa mara ya kwanza, anapanda ndege.
Yes, mwamba huyu hapa. Eh bwana. Of course leo niko na mwamba huyu hapa ambaye anafahamika kwa namna hiyo. Tuliona vile ambavyo kuna clip zilitrend sana, lakini pia huyu ni mkongwe. Nazungumzia katika wale washikaji ambao wanahusika na kutafsiri movie, hususan movie za Kihindi bwana, anaitwa Juma Khan.
We hata daladala hujawahi kupanda, je pipa? Aise, huyu hapa hajawahi kuniangusha hata mara moja. Ah, amezikwa begani aise.
Mtu anaweza kutazama akasema, "Juma Khan mbona nimeanza kumsikiza toka miaka 2000, alafu ukimwangalia sasa hivi yuko vile vile," yani unajua eh.
Mimi nimeanza kazi kijana, bado nilikuwa kijana mdogo. Kipindi kile Kiingereza sio sana.
Au kipindi kile mlikuwa mnatumia tu picha kutokana na movie, ukiangalia picha.
Ile ulikuwa unaangalia, umeelewa, hujaelewa, unaenda nayo hivyo hivyo.
Kwa zamani mlikuwa mnatupiga bwana.
Hiyo kweli. Serikali haitambui na wala wao wala hatambui umuhimu wangu kabisa.
Okay.
Ndio maana sasa hivi tunajaribu tuone kama itawezekana kupitia waziri, kwa sababu waziri kijana anaelewa mazingira yetu.
Waingia.
Tarehe 12 ya mwezi wa 6 mwaka 2023 ndio sinema safi ambayo tunaitazama hii leo imetoka. Mwamba mwenyewe ndo mimi huyu hapa, anaitwa Juma Khan au Chikongwe.
Oh brother, unakuaje? Mwamba huyu hapa.
Mwenyewe ndo mimi huyo.
Au sio? Uko vizuri lakini.
Sana kabisa.
Uko bomba kabisa. Bwana, kwa majina hivi unaitwa nani kwa mfano labda kwa sasa hivi mtu wa kwanza anakuja kutazama kupitia Global TV, Juma Khan ndio jina lako kabisa au ni AKA?
Mimi naitwa Juma Mohamed Chikongwe.
Mohamed Chikongwe. Kwa pale ukatoa?
Nikatoa Mohamed nikaweka Kani.
Okay.
Kani kwa sababu ya Uhindi ndo nikaweka, na mimi nimepewa.
Okay.
Sikuwa nimelichagua mwenyewe. Nilipewa na Wahindi wenyewe. Wakaniambia weka Kani hapa ili uwe Muhindi kabisa. Yeah.
Hebu tuchangamshe kidogo kwanza tusikie zile vocals za mwamba huyo hapa, alafu tuendelee na mastori mzee wangu.
Tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2023 ndio sinema safi ambayo tunaitazama ile imetoka. Mwamba huyu hapa kutoka kusini ndio yeye anashuka sasa. Aise, bonge la mashine hii hapa. Dude huyu hapa hajawahi kuniangusha hata mara moja.
Yo. Oya, hakuna noma sana. Leo tutaenjoy sana, tutapiga story na moja kati ya watafsiri ambao anapatikana Bongo Tanzania. Umesema jina lako ni mchanganyiko na mchanganyiko na Windi au inakuwaje hapo?
Ama Mswahili wa kawaida tu, ila Uhindi nimeupata kwa ajili ya hii kazi.
Hiyo kazi.
Yeah.
Kuna connection yoyote kati yako Juma Khan na watu wa India?
Connection ipo kwa sababu nimefanya kazi na Wahindi kwa muda mrefu sana.
Mahusiano?
Lakini sio kama nimekaa nao kivile, hapana. Lakini nimeishi nao kidogo.
Okay. Kwa mshikaji ambaye labda anapata nafasi ya kukutazama sasa hivi tukizungumzia wale watoto kuanzia miaka 1997, 96 hivi, 2000, 2000, tunajua mtu anaweza kukutazama akasema, "Juma Khan mbona nimeanza kumsikiza toka miaka 2000, alafu ukimwangalia sasa hivi yuko vile vile," yani unajua yani ana tofauti na kwamba mtu angemuona labda Juma Khan tumuone bonge la mtu mzee labda hivi. Kwa nini muonekano huu mzee wangu?
Mimi nimeanza kazi kijana, bado nilikuwa kijana mdogo. Ukiangalia mimi nimeanza kazi 98.
98. Umeanza kutafsiri movie.
Nimeanza kutafsiri picha 98.
Okay.
98 nilikuwa kijana mdogo.
Miaka mingapi hivi wakati huo?
Nafikiri ilikuwa miaka 15, 16, kitu kama hicho.
Oh. Movie ya kwanza ni ipi ambayo ulikuwa umeitafsiri unaikumbuka mpaka leo?
Picha ya kwanza kabisa nimeitafsiri kwa Katusi ya Sanjay Dutt, lakini picha ambayo imekuja kunitoa Dar es Salaam, hiyo Katusi nilikuwa nimetafsiri huko kijijini.
Yeah.
Lakini picha ambayo nimeirekodi kabisa mjini na ikanitoa ilikuwa ni kwa Emilgea, Krishi ya kwanza.
Okay. Krish ndio ya kwanza. Oh yeah. Sasa tunataka tufahamu vitu vingi sana. Unajua wakati tunasikiliza zile sauti mnavyokuwa mnatafsiri, kuna watu wengine mpaka sasa wameamua kuachana kabisa kutazama movie za kutafsiri, wanahisi kuna vitu mnawaongopea. Huwa mnatumia mechanism gani kutafsiri zile movie za Kihindi?
Kuna kitu gani kinafanyika mpaka kuna tafsiri zile movie kuingiza sauti? Huwa mnazisoma labda description za movie au mnapata detail vipi mpaka kwenda kuitafsiri?
Tuko watafsiri wa aina tofauti.
Yeah.
Kuna watafsiri ambao huwa wanaangalia subtitle kwamba hii imetafsiriwa kwa Kiingereza, mtu amesoma anajua Kiingereza kilichoandikwa, anasoma. Lakini mimi binafsi mimi siangalii subtitle. Na ndio maana picha zangu mimi nyingi hazina subtitle. Mimi natafsiri kile ambacho kinazungumzwa, kwa sababu Kihindi mimi najua, naelewa, nazungumza, nafahamu, na hata ndio maana nimekaa na Wahindi.
Okay.
Ndio maana mimi Muhindi mimi aniteti.
Okay.
Kipindi nakaa na Wahindi wenyewe walikuwa mwanzoni walikuwa wanaona wananiteta, lakini mwisho wa siku wakajua kabisa huyu tukimteta anajua huyu. Mwisho wa siku wenyewe wakaanza kuniambia kabisa kwamba huyu hateteki.
Okay.
Yaani simteti. Yaani wala usinitete. Manake naelewa. Kwa hiyo kuna wengine ndio hivyo wanachanganya changanya tu ili mradi, lakini mimi binafsi naelewa Kihindi.
Okay.
Kipindi hiko tumeanza kama wanafanya wengine. Ujanja ujanja tu.
Ujanja. Kwa hiyo maana kipindi hicho labda mlikuwa mnadanganya. Hata lugha ya Kiingereza pia ilikuwa kipo au ilikuwaje hapo?
Kwa sababu mimi nilikuwa ninasoma shule ya msingi na shule za Kayumba kipindi kile, Kiingereza sio sana.
Au kipindi kile mlikuwa mnatumia tu picha kutokana na movie, ukiangalia picha.
Ile ulikuwa unaangalia, umeelewa, hujaelewa, unaenda nayo hivyo hivyo.
Kwa zamani mlikuwa mnatupiga bwana.
Hiyo kweli. Wala sifichi.
Yeah, mlikuwa mnatupiga sana.
Hapa tulikuwa tunapiga tu ili mradi iende.
Okay.
Lakini mtu kwa sababu imeenda na mtu ameelewa, basi sasa da mtafsiri mzuri.
Yeah. Elimu yako ni ipi mzee wetu?
Mimi form 4 tu.
Umepiga form 4. Okay. Huwa ukitoa kwenye movie zako zile, unapokuwa mtafsiri unakuwa una details za kutosha sana. Yaani unasikia huyu mjomba wake fulani, huyu mamake alifunga ndoa mwaka fulani, ile inakuwaje pia? Zile taarifa unakuwa unazipata wapi? Na tuzungumzie miaka hiyo labda kuanzia 2000, 2005 kabla teknolojia haijakuwa sana. Nyinyi zile details mlikuwa mnazipata wapi? Tofautisha na sasa hivi ambapo unaweza ukazifuatilia kupitia internet nini ukazipata. Nyinyi mlikuwa mnazipataje?
Kipindi kile kweli ilikuwa ngumu, lakini kwa sababu una shida na kitu, inabidi lazima utafute njia mbadala ili upate kujua kwamba huyu amezaliwa lini, amfanya nini, mambo mengine kama hayo.
Yeah.
Kwa hiyo unatafuta njia mbadala. Umeona? Kweli kwa internet kipindi kile hakuna. Huwezi kujua chochote. Lakini ukimpata mtu anaelewa, ukimuuliza anakwambia hivi mpaka hapa mpaka hapa mpaka mpaka hapa.
Okay.
Kwa hiyo huyu mtu ukimshika anakueleza vizuri tu.
Okay.
Ndio tulikuwa tunatumia njia hiyo. Sasa watu wengine walikuwa wavivu kuwauliza watu kwa majamani, mimi na shida hii mpaka hapa. Ila mimi kwa sababu nilikuwa na shida, nilikuwa nasafiri nitoka hapa naenda Kariakoo, natoka Mbagala naenda Kariakoo, naenda kumuuliza mtu, bwana mimi nina shida mtu fulani. Hivi mpaka hapa nataka kujua kidogo angalau. Hivi mpaka hapa. Sasa wale kumbe wanajua mambo mengi kuhusu wao.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa rahisi kukwambia.
Okay. Kwenye upande wa kutafsiri hizo movie za Kihindi, kuna mawasiliano kati ya wewe na wahusika wa hizo movie. Kwa mfano labda star fulani kwenye movie fulani ya Kihindi, ushapata nafasi labda kuwa na mawasiliano nao. Kwa mfano tunamuona mtu kama Kilikuu ambaye Kilikuu tunamfahamu, huyu jamaa ambaye anatrend sasa hivi sana kwenye kupitia YouTube, TikTok nini.
Yeah.
Alipata nafasi pia kufika India, akakutana mpaka mabalozi wa kule, viongozi wakubwa wa kule. Kwa upande wa Juma Khan ilikuwaje? Tangu umeanza kufanya hizi kazi za kutafsiri movie zao, kuna mawasiliano na wao na ulishapata nafasi labda kuchukuliwa ukaenda India?
Mimi hiyo nafasi sijaipata kiukweli kabisa. Na hata nilipopata taarifa yule ameenda amekutana nao, leo iliniuma. Kwa sababu gani? Mimi nilikuwa wa kwanza kufika kabla yeye.
India ulienda?
Yaani mimi ndio nilikuwa wa kwanza nifike kabla ya kwanza yeye.
Okay, hautakiwa ufike.
Lakini sikuwahi kufika. Sijui kwa sababu nilichelewa kujuana nao ama sijui kwa sababu gani.
Yeah.
Lakini nikasema iko siku kila kitu kitakuwa sawa.
Okay.
Yeah.
Una miaka mingapi sasa mpaka sasa toka unafanya kazi ya kutafsiri?
98 mpaka leo ni miaka mingi.
Mpaka leo, miaka mingi. Okay. Tupige hesabu kwa hivyo. Ina maana hakuna appreciation yoyote ambayo kutoka kwa India ama kampuni ambayo inahusika kutengeneza movies za Kihindi kwamba zimetambua uwepo wako Tanzania, kwamba kuna mtafsiri fulani ambaye anarahisisha Watanzania wale ambao labda wageni wa lugha wakafahamu movie zao. Hakuna labda appreciation yoyote shai kupata kutoka kwao?
Zaidi ya yani kama vile
Yeah.
yani kama una chat nao tu hivi unaongea bwana, mimi nafanya hivi mpaka hapa hivi mpaka hapa mpaka hapa. Lakini sio maana yake official anakuambia basi fanya hivi njoo huku fanya hivi hivi, hapana.
Kwa mchango wako haufahamiki kwanza kwa serikali tu wenyewe au kwa wahusika wenyewe wa movie za Kihindi.
Serikali haitambui na wala wao wala hatambui umuhimu wangu kabisa.
Okay. Unadhani ni kwa nini kwamba hujapata nafasi ya kufahamu kwamba uwepo wako? Sababu ukiangalia sasa hivi mtu ambaye ameanza kutafsiri movie za Kihindi muda mrefu na kufanya wengi tu wafahamu hata mastar kibao. Nadhani hata mtazamaji wa Global TV pia anaweza kawa ni shuhuda wa hiki ambacho nakizungumza, upande wa kuwajua kina Salman Khan, wakina Bobby Deol, umeona, wakina nani Sunny Deol, wakina Krishna, tumefahamu sana watu kupitia wewe. Inawezekana zile movie tungezitazama bila kufahamu, si ndivyo?
Yani kweli.
Yeah, tusingejua kama kina nani, lakini wewe ndio umewafanya watu wafahamu zaidi. Ina maana kweli hakukuwepo, hakuna hata namna ambavyo imefanyika kujulikana kwamba huyu ni mtu fulani anafanya kitu hiki Tanzania.
Ndio maana sasa hivi tunajaribu tuone kama itawezekana kupitia waziri, kwa sababu waziri kijana anaelewa mazingira yetu. Tumemuomba aone nafasi yetu tuone tunafanyaje.
Okay.
Lakini kipindi hicho kiukweli ilikuwa bado.
Mazingira ya utengenezaji wa hizo kazi mnavyokuwa mnazitafsiri huwa yanakuwaje mazingira yako? Maeneo gani hasa? Kuna sehemu maalum huwa unaitumia au ni unaenda tu sehemu, yaani huwa unakuwa sehemu gani unaanza kufanya hizo kazi unatafsiri?
Mazingira ndio kama hivi ambavyo umeona, ukiwa na kompyuta yako, mashine, ushamaliza, unatafsiri picha, unapeleka sokoni, unazalisha, basi.
Kuna zile movie huwa zinatoka, imetoka tu mwezi huu, pap, leo imetoka, umeinasa na unaitafsiri tarehe 5 mwezi fulani movie imetoka hii, kampuni fulani imehusika. Zile movie unazipataje? Access ya kuweza kuzipata tu. Kuna watu wanakuletea au unazipata vipi?
Zile zinapatikana kwenye internet. Ukiingia pale, kwa sababu huwa mimi najua, kwa sababu kila siku niko active, najua kabisa kwamba hii picha mpya. Kwa hiyo lazima niingie kwenye mtandao nijue ishakuwa HD. Kama HD basi mimi naichukua naifanyia kazi.
Kwanza una ofisi kabisa maalumu au ndo kama hivi kwa mshikaji ukija au sehemu fulani unaenda unatafsiri tu?
Yaani mimi nikitafsiri picha, si picha tunapeleka Kariakoo.
Okay.
Tukipeleka Kariakoo tunauza.
Hapo inakuwa ni kopi moja ya picha au inakuwa ngapi?
Yaani ukitoa kopi moja kama mahitaji ni 100 au 200 unazalisha. 200 zikiisha unazalisha zingine. Lakini kwa sababu sisi mauzo yetu, kwa sababu hatuna mtaji mkubwa, ndio hivyo tunauza kiasi kidogo. Sasa wale ambao wana mtaji mkubwa wanauza sana na uwezo kuwafuata.
Kama kina nani unaozungumzia hapo? Watafsiri wenzako au wale ambao mnawapelekea?
Hapana, ni maduka makubwa.
Okay.
Kwa sababu Kariakoo kuna maduka makubwa. Huwezi kuwazuia kwamba eti usifanye hivi mpaka usifanye hivi.
Kwa hiyo hapa kuna namna ambavyo kuna hasara kwenu nyinyi ambao mnaandaa huku mnatafsiri, alafu wao wanakuwa na faida zaidi kwenye kwenda kuiuza.
Haiwezekani. Yaani hiyo ni kubwa. Yaani sisi tuna hasara sana, tunapata hasara. Na huwezi kuwazuia. Kwa sababu hata ukiwazuia huna ujanja. Wanasema huna haki miliki.
Okay, Juma Khan, umefanya kazi kwa muda mrefu toka 1998. Ina maana haukuweza kutengeneza crew yako maalum kwa ajili ya kufanya wewe unafanya production, wao unawapa kufanya usambazaji. Mpaka sasa hivi unaweza kuwatumia watu tu na matokeo yake unakuja kukosa faida ambayo unatakiwa ipate kubwa kwako. Kwa nini hukuwahi kutengeneza crew yako, labda kutengeneza mkawa mna kundi maalumu, wanakuwepo watu wa production, wanakuwepo watu wa usafirishaji, wa usambazaji, au kwa kufikiria kwa kitu kama hiko?
So kama sijawahi kufikiria. Yaani hata ukiwaza, ukafikiria na ukafanya, bado huwezi kuwazuia wale. Kwa sababu bado msingi wako utakuwa mdogo tu.
Kwa hiyo kuna namna inafanyika kopi kule Kariakoo, watu wanatoa kopi zenu za kutosha, wanauza wao.
Wanauza wao. Kwa hiyo ina maana wewe ukiuza zile za kwako 200, mtu akiuza 500, utamzuia?
Yeah.
Huwezi kumzuia.
Kwa nyinyi hamna soko maalum wa tafsiri.
Soko maalum tunalo, lakini soko letu sio kubwa kama wao.
Okay.
Kabisa hiyo. Na haifichiki na wanajua. Na tushapiga kelele sana. Na ndio maana ikafika wakati hatuuzi picha Kariakoo.
Mlishawahi kulifikisha sehemu husika labda kwenye serikali inayohusika masuala ya sanaa na nini?
Serikali yenyewe haitaki. Kwanza sisi hawataki kututambua. Sasa kama hutaki kutambuliwa, maana yake wewe huwezi kufanya lolote. Na wale ukiangalia na maduka wanalipa TRA, wanalipa kila kitu. Sasa mtu kama unabishana naye vipi?
Okay.
Ukiangalia wewe mtu mdogo tu unaanzaje? Huwezi.
Kitu gani unakikumbuka katika movie ambazo ushawahi kuzitafsiri? Ni movie gani ambayo kikao unaikumbuka kweli hapa nilifanya kazi na ni kazi ambayo huwezi kuirudia kuifanya kopi yake?
Kwa Emily na Azad Khan mbili tu.
Ugumu wake upo wapi hapo?
Sio ugumu uko wapi? Umeona?
Zilikuwa kubwa mno kumbe.
Yaani kwanza ilinitoa, lakini baadaye nikaipiga Zadkan.
Yeah. Yeah.
Mapigo ya moyo. Ile picha nayo ilinirudisha tena sokoni.
Okay.
Umeona? Kila nikiangalia ile picha nasema humu mimi sirudi tena. Siwezi kufika. Kwa sababu gani siwezi kufika? Yaani kila ninavyotafsiri, nimetafsiri mara tatu sijapeleka sokoni. Nikaona hii nitakosea. Nikaiacha hadi leo, ila nitairudia. Lakini ila kwa Emilgea siwezi kuirudia mpaka nakufa.
Okay.
Itabaki hivyo hivyo mara moja hiyo hiyo.
Mmepitia changamoto gani baada ya kukua kwa teknolojia, kukua kwa elimu pia, kuleta mambo ya mashule, ma international schools, watu wanajifunza Kiingereza, mwisho wa siku wanataka waangalie tu movies za Kiingereza, wanaacha kazi za kina Juma Khan. Soko lenu hapo limeyumba vipi na nyinyi mnapitia changamoto gani mpaka sasa hivi?
Sisi hatujayumba kiukweli, kwa sababu picha zetu sisi haziangaliwi nao ambao unawazungumzia wewe, wanaopenda picha hizo za Kiingereza sio tafsiriwa sio nini, wale sisi hatuna deal nao wale.
You okay? Nalina watu wa
Sisi tuna deal na watu wao Waswahilini hao.
Uswahilini. Okay.
Na umeelewa? Mtu wa Uswahilini ukimwekea picha ya kawaida anakwambia umeweka picha gani hapa? Mbona sikuelewi?
Haelewi.
Umeelewa? Hawezi kuelewa kabisa yani. Lakini ukipata picha ambayo imetafsiriwa kwa Kiswahili, hata iwe mbovu kiasi gani, ataangalia. Kwa hiyo ndio maana sisi tunajivunia kabisa kwamba sisi watu wetu ni hawa. Na ndio maana maneno yetu sisi muda mwingine mtu anaweza kuongea, watu wanasema huyu muongo, sio muongo.
Uswahilini.
Mimi naangalia Uswahilini unatakiwa nini?
Okay.
Umeona? Ndio maana neno la Kiswahili lile lile aliloliongea yeye, mimi naleta kwenye Kiswahili. Alafu sasa Kiswahili tu naliweka kwenye Kiswahili cha kawaida.
Okay, una maneno mangapi mpaka sasa hivi umeyatengeneza? Achana na mwamba huyu hapa.
Yaani na maneno mengi tu nimeyatengeneza ambayo mtu ukisikiliza tu unajua da, huyu Juma Khan.
Yeah.
Kwa hiyo ndio siri kubwa ambayo sisi tunajivunia.
Okay. Kwa hiyo wale wanabaki vile vile kama walivyo wenyewe.
Wale waache kama walivyo na wala sisi hatugombani nao. Sisi tunaishi nao hapa, wanaotupenda.
Okay. Miaka 2002, 2003 mpaka 2005, 2007 huku tulikuwa tukiwasikia tu watu wawili, Juma Khan huku unamsikiliza Rest in Peace, tunamzungumzia hapa Rufufu, Mkanda Rufufu, si ndio?
Lufufu.
Na wakati huo kwenye movie za Kihindi unamsikiliza Juma Khan. Ujio wa vijana wengine wengi sana wametokea sasa, kina DJ Mack, kina Baba D, kina nani, umeleta changamoto gani kwa Juma Khan mpaka sasa hivi? Maana wapo wengine wanagusa mpaka za Kihindi huko.
Hiyo unajua kwenye kazi changamoto zipo. Na ili ujue kwamba unachokifanya ni kitu kikubwa, upate watu wanaokushindanisha. Lakini mimi binafsi sijawahi kuona, na ndio maana hata washabiki zangu wananiambia kabisa watatafsiri, lakini wewe utabaki wewe kama wewe.
Wewe.
Na ndio maana najivunia. Sio kama najivuna, najivunia. Ndio maana mimi hata sina wasiwasi. Ikifika wakati nikitoa picha yangu, mtu anaweza kutoa picha hiyo hiyo leo akauza yeye, mimi nikatoa kesho, nauza vile vile kuliko hata alivyouza yeye.
Okay. Hao nao wanapitia changamoto kama unazopitia wewe katika masuala ya uuzaji, au wao wamejiimarisha?
Hakuna mtu amejiimarisha.
Wote mnapitia hayo maisha.
Tena afadhali mimi, kwa sababu mimi jina langu kubwa.
Kweli?
Mimi kama jina langu kubwa, maana yake mimi nina uwezo wa kumwambia mtu oya, na picha yangu mpya hii hapa. Mimi siombi. Nampa picha ananipa hela naondoka.
Lakini mtu mwingine anaanza kuomba picha mpya hii hivi na vikali sio nini. Mimi sina hiyo muda wa kuanza kumuomba mtu.
Okay. Ushapitia level fulani ya maisha ukapanda ukashuka hivi, au maisha yako yote yalikuwa ni hivyo toka umeanza kazi?
Mtu anaishi hivyo.
Tupe kidogo kwako Juma Khan.
Kupanda na kushuka kupo. Mimi nishashuka, nikapanda, nikashuka, nikapanda, nikashuka. Lakini kikubwa ninachojivunia kwa sababu najua kazi ninayofanya inanisaidia.
Okay.
Najua kama leo nimeshuka, nikifanya kazi napanda.
Okay.
Nashuka, nikifanya kazi napanda. Kwa hiyo ndo kitu ambacho napenda.
Mfano kuna mtu mmoja huwa wanamfananisha sana na wewe wakati anatafsiri. Anafanana kabisa, anatafsiri movie za Kihindi pia. Huyo ni mshikaji wako au ni mtu ambaye mnafahamiana pia?
Nimewahi kufanya naye kazi.
Okay. Mtu kama Baba D ambaye hata kwenye Instagram, kwenye TikTok yako huwa unamposti sana, ni mwanao pia?
Ya mshikaji wangu pia.
Na umemruhusu kutumia ile style ambayo mnaendana na wewe kabisa.
Mimi sina kinyongo na mtu, brother.
Yo.
Kila mtu anachukua anachokipata.
Okay, riziki yake.
Mimi kama riziki yangu ipo basi nitaipata tu.
Okay.
Yeah.
Jadu.
Mchawi.
Amekosa jua. Hebu tupigie pale kidogo.
Jadu. Jadu kakosa jua Jadu.
Wewe.
Ah, ise. Ana pumzi, haelewi. Jadu anayumba. Bila jua haishi Jadu. Jadu chali. Ngoja tuone itakuwaje.
Anyway, bana tuko na Juma Khan Chikongwe ya Chikongwe, si ndivyo? Wanamuita hivyo. Ni ambaye tumeanza kumsikiliza mimi na wewe pamoja na mshikaji wako hapo pembeni kitambo sana toka enzi hizo. Tunajua wengi tumeelimika miaka hii ya katikati hapa, lakini wakati ule tuko mikoani huko au tuko mitaani, tunajua tulikuwa tunamsikiliza Mwamba kupitia zile kanda zetu za matofali. Toka kipindi kile mzee wangu, zile kanda fulani hivi za matofali.
Sana.
Yeah, tumeanza kumtazama kupitia kule. Mimi na imani hiyo pia hata unanitazama sasa hivi umepitia hiyo. Kwa hiyo kama nawe pia una historia hiyo, basi dondosha comment yako hapa. Unamwambiaje Juma Khan? Unaongea vipi kuhusiana na Juma Khan bana? Kikongwe wa kwenye movie za Kihindi, si ndivyo bana? Yale mamzuka yake fulani hivi. Tunajua wakati picha linaanza
Hatari. Mwamba huyo.
pale, tarehe 20 na ngapi unakutana huwa anatua sana bwana. Of course yuko imara sana mzee wetu Juma Khan. Tuzungumzie upande wa mafanikio toka umeanza na hii kazi, imekupa nini na nini mpaka sasa? Kwa sababu ni kazi ambayo mtu akikusikiliza anaona da, kazi kubwa sana ujue.
Ya, nashukuru Mungu kiukweli. Kwa sababu maisha ambayo nilikuwa naishi zamani tofauti na ya hiyo haya, lakini sasa hivi wanaishi vizuri na mimi ndo nimefanya haya yote. Nyumba wanakaa pazuri, maisha yanaenda vizuri. Mimi mwenyewe sihangaiki, familia yangu haihangaiki, yote kwa sababu ya hii kazi.
Okay.
Bila hii kazi maanake mimi ningekuwa nayumba. Lakini nashukuru.
Okay.
Hilo ndo la msingi.
Okay, umezungumzia kuhusu serikali kutowafahamu nyinyi. Unafikiri ni kwa nini mmesahaulika mchango wenu katika serikali? Na ukiangalia sasa hivi mko wengi na huko Swahilini watu wengi wanasoma sekondari zetu za kawaida hizi, mtu anaweza akamaliza form 4 bado Kiingereza kigumu, anakaa nyumbani anaangalia movie zenu ambazo mmetafsiri. Soko lenu pia lina changamoto kwa sehemu ya sanaa, na nyinyi mnafanya mnachokifanya ni sanaa pia ujue.
Kikubwa iko hivi brother. Sisi hatutambuliki.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni chota mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.